Na
Abe.
Unajua mimi nakupenda sana. Unajua haya maisha haya, hakuna mtu anayependa furaha ya mtu. Haya maisha bwana yana chuki, wivu, yani tuseme wivu, chuki, fitna, ambapo hizo zote zinakuja sehemu ambapo kuna furaha. Hivi vyote vinakuja kwa ajili ya kutekeleza furaha. Sasa basi, ili tuwe salama na mapenzi yetu, tunatakiwa sisi, mimi nikusikilize wewe na wewe unisikilize mimi, pia tusikilizane mioyo yetu. Ushanielewa? Mioyo yetu ikiwa inasikilizana, mimi na imani hakuna yoyote anaweza kututenganisha.
Sawa, nimekuelewa, lakini mbona leo umeamua kuongea haya yote? Kwani kuna jambo gani?
Hamna jambo lolote, ila tu unajua kila wakati unajua lazima uwe unaongea na mtu unayempenda, lazima umsii ili asije akaenda mbali. Unajua hata ninapokuwa kazini nawaza na wangu sasa hivi sijui kala na yangu sijui anafanya nini. Mimi naamini pia unanipenda, ndio maana sitaki ukae mbali na mimi.
Sawa, usijali, nimekuelewa kipenzi changu.
Asante, nashukuru sana kwa kunielewa. Mhm. Nini leo unapika?
Wewe naye tena asubuhi yote unaweza kula tu. Naandaa chai.
Chai sitaki leo. Sitaki chai.
Muda.
Muda?
Mm. Bwana Dozi. Unajua nimekuita hapa ili tuongee tukiwa hawa wawili kama wanaume. Nafikiri kwa siku hizi mbili tatu hizi umeona nina ugeni hapa. Amekuja mdogo wangu, na ninavyosikia wewe una mahusiano na mdogo wangu, lakini pia mi najua wewe una mahusiano tayari na Naa, una mchumba wako. Sasa labda uniambie wewe, kati ya Naa na mdogo wangu unampenda nani?
Kwa sababu mimi sipo tayari kabisa kumwona mdogo wangu anaingia kwenye janga la mapenzi. Alafu pia ukiangalia wewe tayari una mchumba, tayari una mahusiano yako wewe. Hebu niambie, kati ya Naa na mdogo wangu ni yupi unampenda?
Unajua, yaani mimi nilikuwa na mapenzi na Angel tangu yuko shule.
Poa, vipi kaka?
Safi, niambie.
Nimekuita hapa ili unisaidie kunishauri vitu fulani hivi ambavyo nataka kidogo kuviweka sawa, si unaelewa akili yangu.
Kitu gani hicho?
Kuhusu yale mahusiano.
Mahusiano yangu yale.
Mahusiano? Wewe si mwanafunzi lakini.
Sasa kama mwanafunzi ndo hapendi. Na ninatamani kuacha za shule.
Yaani acha shule kwa sababu ya mahusiano.
Nimchukue Dozi, alafu niende naye sehemu ya mbali hivi. Kwani mama ataniona?
Hata kuona, ila polisi na mkono mrefu. Atafuatiliwa na atakamatwa, atafungwa.
Hata kama tuko mbali kule.
Sasa unavyodhani unakwenda kujificha huko mtu aonekana?
Hisho sio yeye anaitaka, mimi ndo naitaka.
Ndio hivyo sasa, subiri wewe. Wewe si ndo unampenda? Subiria umalize shule. Wewe ni mwanafunzi na upo kwenye mfumo wa serikali. Kwa lazima utafuatiliwa. Huwezi kumficha mama yako na baba yako. Utafuatiliwa na mwenzio atakamatwa. Yaani yule akikamatwa anakaa ndani miaka 30. Kwa hiyo utabaki mtaani, mwenzao yupo ndani. Ni faida nani hapo?
Hamna faida.
Kwa hata kama unampenda yule unamkosa. Kwa hiyo vumilia tu. Na miaka 2 ya kumaliza shule. Mtakutana mtaani, mtafanya mambo yenu. Mapenzi yapo tu mdogo wangu.
Taifanya kazi.
Zingatia hilo, usije ukampoteza na mwenzio. Sababu wewe utafaidika kubaki mtaani, atasotea jela.
Sasa Angel. Sasa nafikiri unafanyaje? Yaani kitu nawaza hapa, yani kichwani kwangu, yani unajua akili isharuka. Sasa kama una mimba, nini kinachofuata? Mimi nikikamatwa, yani hata kama mimi ndo niko jela.
Yaani unasubiri kwanza. Yaani inabidi tuitoe.
Kutoa hiyo mazingira unayajua?
Sijui, lakini nitafuatilia na nitajua tunatoaje. Tutatoa. Kwa utakie kuna nileo kuwa na wasiwasi. Nini nitapambana mpaka kila kitu kiwe sawa. Niamini. Mimi sitaki kupata na matatizo, kwa siwezi kuruhusu jambo litokee.
Serious, niokoe basi.
Usijali.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia. Basi unatakiwa uwe na amani.
Mimi naanzaje kutabasamu kwenye hili tatizo?
Lakini babe, si nimesema kwamba tutalitatua.
Basi cha kufanya ni sasa hivi anza kulifuatilia. Tunatoaje kama kuna kiasi cha pesa kinahitajika, tukifanya haraka kwa sababu ikikua hii mimi napotea.
Hebu relax. Nitajua, nitaenda kuulizia kule kwa mashosti zangu, nitajua kitu cha kufanya ili tuwe sawa, afu nitakujuza.
Fanya haraka.
Nitafanya haraka kwa ajili yako.
Najinamia, nashika kichwa, yaliyo kichwani ni mengi. Niliyemtegemea awe furaha yangu, ndio chanzo cha matatizo. Vile alinimenda wangu moyo ulihifadhi. Vipi niwe mjinga akinichoka, aniweke wazi, anasingizia kazi. Akirudi ajali kama kuna mimi simoni, akichati labda ningehisi amepata mwingine. Hofu yangu ananishiti labda, ndo maana pati muda wa kuwa na mimi.
Una shida gani?
Kuna kitu kimetokea.
Kitu gani tena?
Kuna habari ambazo sio nzuri. Nimepata taarifa natakiwa kuhamishwa shule.
MUDA.